Jambo.
Jambo.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naita Busha Maombi.
Ruja Maombi. Na kuona leo uko nyumbani kwako baada ya kwamba tumesikia ulikuwa hospitalini ukafisha watoto, tuseme pole kwanza.
Ndi.
Na watu wakasema kama uko naomba msaada kutoka hospitali. Sasa leo bahati mbaya kama ni nzuri tuseme nakuta leo uko nyumbani kwako.
Ndi.
Sijui kwa hiyo umelipa pesa ya hospitali mpaka uje nyumbani kwako ama aje?
Hapana, kule tulilombaka fagitire tutoke, baliniambiaka nase kwa afadhali batoto sina tena, basi ndaikala ikala tena kule nifee nini? Ndo tukalomba msaada kwa batu wengine balikuwa saka batalipa, bakibapigia bamuganga banabambia tuyapata wala nasia bayatutumia. Ndo tukaona hakuna mwae, tukakopakopa ku wengine, ndo tukatoka kwanza juu kuikala ikala kwa mganga kwa kia kamata ingine magonjwa yenye ukuwa natarajia juu kuna kiakia bagonjwa bamingi bamingi. Ndo tukaona tukope kwanza ingine fasi, bakatukopa tukalipa. Ilikuwa faktire ya 238 na franka 500 franga za makongomani. Ndo tukakopa ule mwangana msaada yake azidi tu kunisaidia juu nikielipa na kukula, ningali natunziwa kidonda, ningali nauza madawa na kukula, ingali gharama tu, sitaenda kushamba leo wala kesho. Na ndo hivyo wa msaada tu azidi kunisaidia kwa roho ya upendo, azidi tu kunitumikia hivyo. Asante.
Ah, pole sana mama. Yaani unajua maisha kwetu Fizi kama hujalima au utakula.
Ndi.
Sasa kama wewe unasema hivi uko watoto wanne ambao wanakutegemea wewe, hauna bwana na tena wewe ni mdhaifu. Unafikiri uko unakula aje sasa hivi?
Ndi. Nilikuwa nakula tu kwa mwingine msaada walikuwa ngaba nanitumia, ndogo ningali meamea tu eko na kuuza eko madawa.
Kwa hiyo sasa hivi unadaiwa $285 na 500 francs kwa maana ambayo ulikopesha jito kule hospitali kwa ya Nundu kule.
Ndi.
Ah, après safari kwenda kule kunundu nasikia kwa fasi ulienda tena ku ABK. Nako haudaiwi pesa nako iko.
Abeka piko bajitokezaka wa roho nzuri wakanisaidia wakanilipia.
Ah, kwa hiyo sasa hivi watu ambao wanakutizama wanataka wakusaidie nini sana sana kulipa hospitali kwanza au aje? Maana wanasema unatunziwa kukula ni hivyo shida, watu wanakutegemea wewe. Unataka nini wakusaidie watu ambao sasa hivi wanakuangalia?
Sitachagula msaada yote ile tu, ile mweko na yake tu analeta, kama ni nguo, kama ni chakula, kama ni pesa, yote Mungu anisaidie tu, wakuwa wananitumia tumia tu kwa roho ya upendo, asikose kunisaidia juu ningali matatizo ya mingi.
Sababu ukiangalia sasa hivi wewe uko sasa hivi tuseme ni unagonjwa na mtu anaweka magonjwa kwa mawazo mengi sana.
Ndi.
Sasa hivi tena mtu anakusumbua kwa kudai deni tena ile pesa ambayo ulikopesha juu hospitali. Sasa kitu akisumbui sana kabisa.
Ndi. Kinasumbua.
Na sasa hivi uliongea na watu wako wa deni, tulipata deni ya siku ngapi tutalipa deni yao au tu walikopesha siku utapata tutawalipa.
Kama napata, kama mnanipatia tu na mie nabalipa, na kama muyanipatia atavumilia kwenda poneaka, niko namsaidia, lakini mwene zake hataitika juu naye ni za kazi.
Kwa hiyo ukipona ndio utafanya kazi gani ndio ulipe pesa? Pesa ndefu sana.
Sindo hivyo sasa, kuhangaika hangaika tu hivyo basi, na atasubiri kwenda ponea hii, kama ni dele ya miezi 6 atavumilia hivyo, italomba tu naanze tomboka tomboka.
Ah. Basi neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi dunia nzima. Neno la mwisho sasa tusikie ambao unaweza kufunga mo ukurasa wetu.
Neno la mwisho nasema tu Mungu abasaidie tu, bakwetu na roho ya upendo, bakwe bananikumbuka na bazidi tu kunisaidia, basichoke wala basiache, juu ningali na madeni, ningali na matatizo, na ndo hivyo Mungu abasaidie tu, na mwekwa kila msaada yake alete, basichagule hii wala hii wala hii, yote tu ile baniletee.
Sawa sawa, pole.
Ndi.
Sema tumesikia kwamba walifungula masomo na huko watoto wanne, hao watoto wanasoma au hawasomi?
Biko banasoma
Kwa hiyo huko masomo nalipaka au masomo yao bure, maana
bangali ba primaire bote abayanza lipa.
hawalipaki, lakini makae nini ndio hawana. Nadhani watu wanakusikia sana, mtu yote alikuwa na msaada anaweza kumsaidia mama, maana mama anateseka sana, anagonjwa, alifisha watoto bado kuna mawazo mengi na mpaka sasa hivi kwa daiwa pesa ambayo alipa kule Nundu. Kwa mtoto ambaye kwa msaada kidogo akamsaidia mama yetu. Asante.